Wetu wana dini za mila. Kwa nini serikali isiruhusu wafundishe na wao dini yao mle kwenye shule? Kwa sababu serikali ipitie vile vitabu vyao, linapokuja somo la dini wanapofundishwa Wakristo na Waislamu, na wao wafundishe. Kwa sababu Mheshimiwa Spika anasema hivi, hawa watu wako asilimia 75, lakini dini yao Mheshimiwa Spika ni nzuri mno. Wao wanachofundisha ni kusalimia, umepiga magoti kwa mtu mzima. Siku ya harusi wanafanyia harusi kwenye mti, wala hamna kadi wala hamna nini. Kwenye mazishi mnaleta chakula toka kwa jirani. Je, ni kosa utaratibu huo ukifundishwa? Ili siku Mheshimiwa Spika wakija kufika sasa wenye dini wawakute watu hao ni wastaarabu. Lakini sasa hivi mnachowapelekea nyinyi, mnawapelekea kamari, mnawapelekea disco. Sasa ipi bora? Wafundishe utaratibu wao, waishi vizuri kwa utaratibu, ili siku je mkifika na dini zenu basi wanaweza kaungana, kuliko sasa hivi tukiwaacha hivyo hivyo na kila mtu anawasakama anawasakama. Mheshimiwa Spika, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni alifikirie, maanake Mheshimiwa Rais sasa hivi mnafahamu ndo kiongozi wa machifu. Sasa machifu gani kama hawatakuwa na kitabu cha kufundishia wale watu wao? Nakuomba sana Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia tu Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia tu Mheshimiwa Spika, ni swala hili la mtihani. Mheshimiwa Spika, siku ya mtihani wanakuja polisi, kunakuwa na vurugu pale shuleni. Mimi najaribu kujiuliza, hivi kweli mtu toka darasa la kwanza huwa anakuwa wa kwanza mpaka darasa la saba mpaka form 1? Wewe hofu yako nini mpaka unaleta polisi siku hiyo? Kwa nini Mheshimiwa Spika, kama matokeo yatakuja tofauti, wewe unayemshakia ni yule huwa wa mwisho. Kama wa mwisho amefaulu, siangalie kwenye noti zake tu za kila siku toka darasa la kwanza. Kwa nini wewe leo umefaulu? Kwenye akili ya binadamu ni bando kwamba wewe uliweka bando leo siku ya mtihani. Sione sababu Mheshimiwa Spika, maanake wale watoto wanakuwa na hofu, wanaona polisi, kunakuwa na heka heka. Ni ya nini? Toka darasa la kwanza rekodi zote zipo. Kama tafaulu ambaye huwa hafaulu basi, na kwa nini unafuta mtihani wa shule nzima Mheshimiwa Spika? Kwa nini usichukue tu wale ambao unaona huwa hawana akili leo wamefaulu? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, najaribu tu kuona kwamba wataalamu wetu wajaribu kufikiria maisha ya wananchi, wasiwe rigid. Mheshimiwa Spika, kuna mabati ya asbesto yalipigwa marufuku hapa miaka 40 iliyopita, sababu ilisemwa ni kansa. Tunamuuliza Mheshimiwa Waziri, miaka 40 iliyopita sababu hizo zipo? Wataalamu tunao, kwa nini wasifanye research tena? Manake bati la asbesto Mheshimiwa Spika linatengenezwa kwa mkono. Leo nani angelia mabati? Na unatumia katani na simenti inakuwa bati. Mbona sisi tunaezekea nani matope na nyasi? Ndio tunataka elimu iwe hivyo Mheshimiwa Spika. Hatutaki elimu ya Kiingereza. Tunataka elimu ikawasaidie wananchi Mheshimiwa Spika, hasa wakati huu wa matatizo. Hata mkisema tumbane Mheshimiwa Rais, mtaweza nyewe kupunguza bei ya vitu duniani? Kwa nini mnakataa tusirudi huku ambako kuna solution ya dakika moja? Mheshimiwa Waziri atangaze kwamba kuanzia kesho kwa dharura hii tumeruhusu sasa hivi unaweza kutumia mabati ya geji 40. Baada ya mchango huo nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono kwa.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba. Waheshimiwa wabunge, huwa Mheshimiwa Kishimba akichangia huwa wote mnanyamaza humu ndani kusikiliza profesa akiwa anazungumza. Ila sasa hapo ametoa takwimu za 90% kujua kusoma na kuandika, alafu bila maarifa, na humu ndani kumejaa wasomi na tafakari. 90% ya wasomi humu ndani. Hii inaweza kuwa mtihani kidogo, lakini kwa sababu ni profesa aliyetoa hizo takwimu basi twende naye kwa namna hiyo. Mheshimiwa Cosato David Chumi atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Charles Kimei. Mheshimiwa Eric James Shigongo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na napongeza maandalizi yote ya Ofisi ya Waziri Mkuu katika hotuba hii ya bajeti, utekelezaji na makadirio ya mwaka ujao wa fedha. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuanza kwa nukuu ya Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliyoitoa katika speech yake, ilikuwa kwenye Kiingereza ikisema "The Situation and Challenges of Education in Tanzania", tarehe 22 Oktoba 1984. Katika nukuu hii alisema, "Not being selected to enter Form 1 does not imply that they have failed," yani hao wanafunzi. "It is the result of the very few Form 1 places which exist." Maana yake ni nini? Nataka nitumie nafasi hii kuipongeza serikali kwamba nyakati hizo tulikuwa tunakosa nafasi za kwenda kidato cha kwanza, sio kwa sababu labda tulifeli, ni kwa sababu nafasi zilikuwa chache. Sasa napongeza serikali kwa sababu tumejionea mwaka huu fedha tulizopata ambazo ni mkopo ambao of course tutalipa sisi wenyewe wa Tanzania, jinsi ambavyo mgawanyo umeelekeza hadi kugusa maeneo ya elimu na hivyo watoto wetu kujiunga na kidato cha kwanza katika second or third selection. Napenda kupongeza sana serikali katika jambo hili, lakini pia napenda kupongeza serikali kwa shughuli ambazo zinaendelea katika majimbo mbalimbali ikiwemo jimbo la Mafinga mjini, ambapo ninapongeza pia utaratibu wa kutujulisha wabunge. Hapa nina barua kutoka TAMISEMI ikinieleza kuhusu milioni 500 za ujenzi wa barabara katika jimbo la Mafinga mjini na kazi inaendelea. Kwa hiyo sisi watu wa Mafinga tunaona pamoja na changamoto nyingine zote, kazi iendelee, tunaiona kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nijielekeze katika jambo hili ambalo hata mwaka jana nilisema kama taifa. Mheshimiwa Spika, viko vitu lazima tujitosheleze ndani. Nilisema kuhusu sukari, nilisema kuhusu mafuta ya kula, nilisema kuhusu bidhaa mbalimbali ambazo katika nyakati ngumu kama hizi ambazo zinaendelea huko kwa wenzetu, manake kama tunajitosheleza, hata kama ni kupanda kwa bei, hakuwezi kupanda kwa bei kama ambavyo unategemea kutoka nje. Sasa kazi ya bunge mojawapo ni kushauri. Mimi nashauri, Mheshimiwa Spika, ukienda katika ukurasa wa 57 wa kitabu cha hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, anazungumza ambapo Jeshi la Kujenga Taifa linafanya kazi nzuri ya ujenzi kandarasi mbalimbali. Mimi nataka nishauri Mheshimiwa Spika, wakati wa amani duniani kote, wakati wa utulivu, majeshi ya ulinzi kazi yake ni uzalishaji. Kwa hiyo ninataka nishauri, hebu tuwape JKT kazi. Mimi kujenga taifa, tuna maeneo mengi yana rutuba wenyewe, tulime alizeti za kutosha, tuwape kazi ya kutafiti mbegu zinazotakiwa, tulime ufuta. Mheshimiwa Naibu Spika, tutaondokana na kutumia mabilioni ya fedha kuagiza hizi bidhaa nje na mabei kupanda, tutawapunguzia wananchi wetu unafuu mkubwa sana katika maisha. Kwa hiyo ninaomba na ninashauri jambo hilo. Mheshimiwa Spika, ukienda pia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 80 unasema msisitizo wa mambo muhimu katika mwaka wa fedha unaoelekea ni kutoa msukumo katika kutekeleza vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, na vipaumbele hivyo vinajumuisha kuchochea uchumi shindani na shirikishi, lakini pia kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, kukuza biashara na kadhalika. Mheshimiwa Spika, ninapozungumza hapa watu wa Mufindi, Mafinga, Njombe na Kilolo tuko katika hali ya taharuki baada ya kuambiwa kwamba serikali sasa ina mpango wa kuanza kuagiza nguzo kutoka nje. Sasa Mheshimiwa Spika, sijajua kama kuagiza nguzo kutoka nje ina reflect mpango wetu wa maendeleo ya taifa kama ambavyo hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inaeleza. Mheshimiwa Spika, kwa miaka 6-7 serikali imetuamini, tumesupply nguzo katika miradi ya REA, katika miradi ya TANESCO. Na hapa napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa January Makamba.
Tulipopata taarifa hii nilimwendea na immediately akaitisha kikao baina ya wazalishaji na TANESCO na yeye kutaka kujua ni sababu gani zinaifanya TANESCO ifikirie kuanza kuagiza nguzo kwenda kutoka nje, wakati hapa tunasema kwamba vipaumbele vya mpango wetu ni kuchochea uchumi shirikishi. Huu ni ushirikishaji gani? Nguzo tunazo, unaagiza nguzo kutoka nje, ni kwa sababu gani? Na katika kikao kile, Mheshimiwa Spika, TANESCO wanasema kwamba ni swala la uwezo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka uzalishaji wa nguzo ni zaidi ya milioni 3, consumption ni milioni 1, unawezaje kusema kwamba ni uwezo? La pili, wanasema ubora. Narejea hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani. Sasa kama ni swala la ubora, ukisupply nguzo 100,000 ukakuta nguzo 500 hazina ubora, ni jambo la kawaida. Hata viwandani soda kuna zingine unakuta ziko flati. Kwa Mheshimiwa Spika, kama tuko serious kupunguza makali ya wananchi wetu, yako mambo ni lazima tuyasimamie kwa nia ya ile dhana tunasema local content. Hivi ninapozungumza kwa mfano katika nguzo, Mheshimiwa Spika, kuna cheni kubwa ya uchumi. Yuko mtu ambaye anazalisha, ana shamba. Yuko mtu anakuja kununua kwa mwenye shamba. Yuko mtu atapewa kibarua cha kuanguza nguzo na kuzimenya. Yuko mtu atapakia kwenye fuso. Yuko mtu atasafirisha kwenda kiwandani. Yuko mwenye kiwanda atatreat, atanunua dawa. Yuko mwenye semitrela atasafirisha kwenda Mwanza, Kigoma na kadhalika. Na hawa wote katika utendaji wao wa kazi, pako sehemu wananunua mafuta. Wakinunua mafuta, serikali inapata fuel levy. Sasa chain yote hii all of a sudden tunataka tuiondoe. Je, tutaendana na hili jambo la kujenga uchumi shirikishi na shindani?
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, ninaomba.
Taarifa.
Muone anayesema taarifa.
Niko hapa Mheshimiwa.
Wapi? Mheshimiwa mbunge wa Kilolo.
Ndio Mheshimiwa. Nilitaka tu kumtaarifu Mheshimiwa Cosato anapoendelea kuchangia kwamba katika wilaya ya Kilolo tu peke yake kuna kiwanda cha nguzo kikubwa na kina wawekezaji wanatoka nje ya nchi, ambazo hizo hizo ndio nchi ambazo zinatarajiwa kuagizwa hizo nguzo, na wanatumia mashine kama hizo hizo zilizoko kwenye hizo nchi, na kwa hiyo afahamu tu kwamba na wana nguzo za kutosha hata hivi tunavyozungumza ambazo hazijachukuliwa na serikali. Nitaka tu kumfahamisha hilo. Asante sana.
Mheshimiwa David Cosato Chumi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naipokea taarifa hii na naongeza, halmashauri zetu 60% ya own source zinategemea mazao ya misitu. Naposema mazao ya misitu ni nguzo, mirunda, mbao na mazao mengine kama plywood. Nguzo tu peke yake zina make 1/3 ya mapato yetu. Kwa mfano sisi Mafinga mapato ya ndani ni karibia 4.5B. Maana unapoanza kuagiza nguzo kutoka nje unatuondolea mapato ya 1.5B. Ndio maana narejea hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Je, hii ndio kuchochea uchumi shirikishi na shindani? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nachotaka nikiseme, kuwajengea wananchi wetu uwezo ni pamoja na local content kuifanya kwa vitendo, lakini kinyume chake huku kama tunavyosema bei za mafuta zinapanda, bei za sukari zinapanda, lakini tena yale mazingira machache yanawaongezea kipato nayo tena tunataka tuwanyang'anye. Je, tutajenga uchumi shindani na shirikishi? Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, katika ukurasa wa 62 mpaka 63 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua kengele imepiga, lakini nilipewa taarifa Mheshimiwa Spika, kuna dakika zangu zilienda, nadhani kama moja.
Taarifa unapewa kwenye muda wako Mheshimiwa, ndio maana unaulizwa kama unaikubali au umeikataa. Sasa madamu umeikubali, maana yake umekubali, achangie kwenye sehemu yako.
Basi Mheshimiwa Spika, itoshe tu kusema kwamba jambo hili serikali ijitafakari na iliangalie mara mbili.
Asante sana.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Dr. Charles Kimei atafuatiwa na Mheshimiwa Eric James Shigongo. Mheshimiwa Felista Deogratias Njau ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Nayo mengi kidogo, lakini nitajaribu kuzungumza machache. Niseme na mimi najiunga na wenzangu kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa mafanikio mengi tunayoyaona na ambayo yameorodheshwa vizuri kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lakini pia nimpongeze Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na makamu wa rais wetu Philip Mpango, na wewe pia Mheshimiwa Spika nikupongeze kwa jinsi unavyofanya kazi yako. Baada ya kusema hivyo, niseme Mheshimiwa Spika, tumesikia mengi yametekelezwa kwenye uchumi wetu, miradi mikubwa mikubwa sana. Lakini naomba serikali ielewe kwamba wakati unapofanya makubwa usahau kwamba kuna vikero vidogo vidogo ambavyo ukiviondoa vinakuondolea vinakupa amani ya kutekeleza yale makubwa. Ukiingia kwenye mtihani usianze na maswali magumu, anza na yale madogo na yale rahisi ambayo utayamaliza mara moja, alafu uende kwenye makubwa. Sasa ukienda kwenye halmashauri zetu kwa mfano, utakuta kuna vikikero kama kwa mfano kule Vunjo, barabara ya kilomita 7 toka Himo, mji mdogo wa Himo kwenda Lotima, ni kitu ambacho unaweza ukakimaliza kwa fedha utakayoita ni change tu.